Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa.
Tumekagua mabasi yote yanayoanza safari hapa asubuhi kwenda mikoa mbalimbali. Na katika ukaguzi wa leo, bahati nzuri na nyie mmeona, tukabaini hii basi aina basi ya DM CLASS inayoanza safari ya kutokea Dodoma kwenda Tabora. Basi hii tumekuta kwenye engine mounting zake hazipo, mlimulika na nyie mkaona imefungwa kamba na mnyororo. Tumeing'oa hii gari namba. Tutampeleka dereva mahakamani kwa kuendesha gari mbovu, maana hilo alikuwa analijua. Na tajiri yake naye tutamtaka tumpate, tupate maelezo yake. Tukijiridhisha naye alikuwa anajua, tutampeleka mahakamani. Na tunaendelea kufanya kila siku masaa 24 tuko on, ukizingatia hapa ni katikati ya nchi.
Kwanza niwashukuru kipekee kwa namna ambavyo mnafuatilia. Kwa kweli hata sisi abiria tunakuwa comfortable kwa maana tunaona ulinzi uko wa kutosha, na sisi tutatoa ushirikiano ili kesi lolote likitokea, hatutachoka, tutawapa ushirikiano ili tuwe safe nyinyi pamoja na sisi. Asanteni sana.
Ni programu nzuri ambayo inalenga kuhakikisha usalama wa abiria na mali zake, na mimi kama abiria nashukuru sana kwa programu kama hii, kwa sababu kuelekea mwisho wa mwaka huwa ni kipindi kigumu sana kwenye mabasi. Hivyo nashukuru kwa programu hii, tuweze kusafiri salama. Tutashirikiana katika kusaidiana pale ambapo panakuwa na tatizo, tunatoa taarifa kwa mujibu wa taratibu zilivyo. Asante.
Nashukuru sana serikali, hasa jeshi la polisi kwa upande wa ukaguzi wa magari. Kwa mikoa yote inayotembea, nimeona kila mkoa wanafanya kwa viwango, kwa sehemu yao, yaani kuhakikisha kwamba gari linapopita kwenye mkoa wao liko salama kwa kila sekta. Sasa hivi jeshi la polisi linaendesha operation nzuri sana kwa dereva anaye overtake ovyo, inafungwa leseni miezi 6. Ni adhabu nzuri na ni adhabu ambayo ni fundisho kabisa kwa madereva ambao wanafanya vitu hivi ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo mimi ningeomba jeshi la polisi adhabu ya leseni miezi 6 iendelee vizuri kabisa, lakini tuwe na uchunguzi sana baada ya huyu kumfungia dereva anayeendesha hiyo gari sasa hivi ni wa aina gani.
Wito wangu kwa madereva ni wafate sheria. Unajua, usipofuata sheria unasababisha ajali. Ukisababisha ajali unaweza ukaua watu. Kwa hiyo tunakuchukulia wewe ni mhalifu kama wahalifu wengine, na sisi tuko serious. Dereva atakayesababisha ajali kwa uzembe tutahakikisha tunachukua hatua kali sana.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.